Mkoa wa Simiyu umezindua mfumo unaojulikana kwa jina la SIMIYU Info ambao umelenga kurahisisha utoaji wa taarifa kwa haraka. Uzinduzi huo umefanyika katika ukumbi wa Bariadi Conference na mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda, ambapo afisa TEHAMA wa mkoa wa Simiyu Fredrick Mhagama anaanza kwa kutoa taarifa, huku katibu tawala wa mkoa wa Simiyu Priska Kayombo akisema Simiyu imekuwa ya kwanza kuzindua mfumo huo.
Sana kwanza kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona mfumo huu uwe wa kwanza katika nchi yetu kwa kuanzia na mkoa wa Simiyu. Naomba tumshangilie sana mama yetu Dr. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hafla hii imeandaliwa kwa lengo la kuzindua rasmi mfumo wa SIMIYU Info wenye lengo la kutoa kwa wakati halisi mtandaoni, yani real time, hali ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii ya mkoa wa Simiyu. Mfumo huu utasaidia asasi za umma na binafsi ziweze kutazama na kuibua chati za maendeleo ya mkoa wa Simiyu, ambapo itasaidia kupanga maendeleo na malengo ya mkoa wa Simiyu kwa ujumla.
Na mfumo kwa namna ulivyojengwa, umejengwa una sehemu ya wazi tunaita public na sehemu ya faragha. Upo kwenye maeneo mawili kwa sababu mfumo huu kuna taarifa ambazo hazipaswi kuonekana na watu, ni za siri. Kwa hiyo taarifa za siri zipo eneo la faragha, na anayeweza kuzipata hizi ni wale waliopewa ruhusa ya kuingia kwenye hizo taarifa. Sio kila mtu anaweza kuzifikia. Lakini mfumo wa eneo la public, hili eneo wanaona watu wote bila kujali ni nani. Kama anataka kupata taarifa labda idadi ya wanafunzi wa Simiyu ni wangapi, anaweza kupata bila shida kwenye mfumo. Mfumo unaruhusu kupakua zile taarifa, anaweza kupakua ile kama ni graph au ni data zile, anaweza kupakua ili aweze akaende kufanyia kazi.
Kituo cha kompyuta Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni waandaji wa mfumo huo.
UCC kitengo cha kompyuta Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepewa jukumu la kujenga mfumo huu. Tumetimiza jukumu hilo kwa weledi mkubwa sana, kuanzia kudesign, kudevelop na kudeploy. Pia mfumo huu umetengenezwa kwa kuzingatia mambo ya kiusalama mtandaoni. Vile vile tumeweza kutoa mafunzo kwa watumiaji wa kawaida, end users, na wale wa kiufundi.
Mratibu wa mradi wa huduma za afya ya uzazi, mtoto na vijana chini ya ufadhili wa UNFPA kutoka TAMISEMI, Dina Tinda, anatoa taarifa ya mfumo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika maeneo mbalimbali, lakini kuboresha eneo la jamii, kiuchumi, lakini pia eneo la elimu na afya. Kwa hiyo niseme tu kwa pamoja kuwa mfumo huu ambao tunauzindua leo utatusaidia sana katika kupata takwimu bora. Kwa hiyo mfumo huu unaanza tangu kuchakata, kuchambua, kufanya analysis, lakini pia kugundua changamoto ambazo tunazo katika maeneo yetu ya huduma katika level zote, afya, elimu, jamii, na ili tufikie kuboresha mkoa wetu wa Simiyu, tuwe na takwimu bora ambazo zitatusaidia kwenye eneo la maendeleo ya mkoa.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed anapongeza serikali kwa mfumo huo.
Pili, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa huu mfumo mpya ambao mnakwenda kuuzindua leo, utakwenda kusaidia, lakini niwaombe tu elimu ifanyike chini ili watu wote waweze kufanikiwa na lengo lenu ambalo mnasema kila mtu akitaka kwenda kuangalia kitu chochote aweze kufanikiwa, basi wapate elimu ya kutosha.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amewapongeza UCC, shirika la kimataifa la idadi ya watu duniani na ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa usimamizi wa mfumo huo ambao utaleta tija.
Tayari tunaweza kupakua taarifa aina tatu: taarifa ya elimu, taarifa ya afya pamoja na maendeleo. Na sisi sasa tuongeze katika taarifa nyingine, taarifa za kilimo pamoja na mambo mengine, barabara na kila kitu, ili mtu akitaka kujua kinachoendelea katika mkoa wetu wa Simiyu basi aweze kupata hizo taarifa kwenye mtandao kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo tuna kazi ya kuongeza sasa kama mkoa, kwa sababu umetuambia wataalamu wetu Kuna nafasi ya kuongeza huo mfumo katika sekta nyingine ambazo tunaweza kuona zinaweza kuwa na tija katika mkoa wetu. Kwa hiyo katibu tawala wa mkoa ni kuagize tuongeze sasa sekta nyingine kama sekta za uzalishaji, sasa shughuli za kilimo, tuonyeshe tunazalisha pamba kiasi gani, tuonyeshe tunazalisha alizeti kiasi gani, tuonyeshe tunazalisha dengu kiasi gani, ili mwananchi yoyote akitaka kujua Simiyu nini nafanya katika shughuli za kilimo, basi aweze kupata hizo taarifa za kilimo kwa wakati na taarifa sahihi.
Usiache kusubscribe, like, comment na kushare PBTV Online. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare PBTV Online. PBTV ni yetu sote.